Ni vijidudu ambavyo vinaambukizwa kwa njia ya majimaji, labda mkigusana na mtu mwenye Corona au akipiga chafya, vile vijidudu vinaweza kumwambukia mtu ambaye hana Corona. Mimi tahadhari ambazo nimezichukua ni kwamba kwanza nimenunua sanitizer, ninayo. Mtu kabla hajaingia dukani kwangu kwanza ananawa. Kuna maji ambayo yapo pale nje, ananawa na sabuni vizuri. Akishanawa anachukua sanitizer anajipaka mikononi, alafu anaingia dukani kwangu.
Wateja wetu kuhusu Corona, kwa kweli tunawalinda kulingana jinsi walivyokuja, tutawaangalia jinsi walivyo, tutashikane mikono, tunawabeba, tunawapeleka wanapoenda, tunawafikisha mahali wanapokwenda, ila kushikana mikono na wateja inakuwa ni tatizo, japo kwa changamoto inakuja kuna kupokea pesa.
Kama unavyoona hapo kuna ndoo ya maji. Mteja wangu anapofika hapa lazima anawe mikono ili tuendelee kuhudumiana, na mimi huwa nanawa mikono mara kwa mara, na tunaendelea kuwapa elimu wasishike sura zao, wasishike, yani wasipeleke mikono usoni. Akitoka hapa kwangu akishamaliza huduma, anapoingia ananawa, akishamaliza huduma pia anapotoka pia anafanya nini? Ananawa maji hapo tumeshaweka dawa. Wito wangu ni kwamba tu nchi zote zijitahidi tu kujizatiti kwenye hili gonjwa, yani kana kwamba waweke vitendea kazi vingi, madawa mengi na elimu ipite kwa wingi sana, ili Corona tuendelee kuisikia tu kwenye vyombo vya habari.